Na mtazamaji wa KIDANISTARS, leo April 15 mwaka 2020, karibu tupate kutazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mbele limeandika Chama msikilize email, habari inasomeka hiyo. Yanga yaanza na mbili kali, bosi GSM anasema pesa ya kushusha mashine kali ipo, habari inaandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Lusajo aliamsha tena, habari pia utaisoma hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mastaa Simba Sports Club wabanwa kila kona, Boko Kagere ni moto, habari pia inaandikwa hiyo. Tukiwa kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika dili la kibabe Mane, Bernabeu, Mbappe, Anfield, habari inasomeka hiyo. Lakini katika tetesi za mastaa majuu, Real Madrid wanamtaka kweli Aubameyang, habari katika ukurasa wa 9 gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Champion limeandika usajili Yanga, Walter Bwalya aunganishwa, Lamine Moro ndio amecheza mchezo mzima na GSM, habari inasomeka hiyo katika gazeti hili la Champion. Lakini Manara awaweka kando Luis Wawa, awavuta Morrison Mwamnyeto, habari pia inasomeka hiyo. Ishu ya Chama na Yanga, Simba yakimbilia TFF, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Champion. Na tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika zuio jipya kufungwa shule na vyuo ni kutokana na siku 30 za mtazamo juu ya korona kuisha Ijumaa. Rais Magufuli afuta sherehe za Muungano na Mei Mosi. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. China yaidhinisha majaribio chanjo mbili za korona. Habari pia inasomeka hiyo. Balozi Mpungwe, wafanyabiashara chanzo cha sukari kupanda bei, katika ukurasa wa 3. Habari hiyo utakuwa unaisoma. Na tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika Lusajo aiwekea ngumu Namungo. Mshambuliaji huyo anashika nafasi ya pili kwa kufunga mabao katika ligi kuu bara. Anguko hili Singida United lilianzia hapa. Habari pia imeandikwa hiyo. FIFA kuanzisha dirisha jipya la usajili. Habari pia inasomeka katika gazeti la Mwananchi michezo. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika shule vyuo nchini kuendelea kufungwa, serikali yasitisha sherehe za maadhimisho Mei Mosi na Muungano. Utaendelea kuisoma habari hiyo katika ukurasa wa 8. CAG yabaini upotevu wa mabilioni ya fedha kwenye vitambulisho vya NIDA. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini milioni 297 za okolewa ununuzi wa nondo. Habari katika ukurasa wa 3. Wahudumu wa baa lazima kuvaa barakoa. Habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Nipashe michezo limeandika Simba kuibuluza Yanga FIFA ni baada ya Mwakalebela kulikoroga kwa Chama, huku Mzambia huyo akisema. Habari inasomeka hiyo katika gazeti hili. Mkwasa kubeba mikoba ya email. Habari pia ipo hiyo katika gazeti la Nipashe michezo. Tugeukie kunako gazeti la Mtanzania limeandika wanafunzi kubaki nyumbani kwa muda usiojulikana. Majaliwa asema ni mwendelezo wa hatua kukabiliana na korona. Wagonjwa wafikia 53, awaonya wakazi wa Dar Zanzibar. Rais Magufuli asitisha sherehe za Muungano na Mei Mosi. Habari itaendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. CAG aibua utata makusanyo ya shilingi bilioni 681. Habari pia inaandikwa hiyo katika gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika Simba kumshtaki Mwakalebela TFF ni baada ya kudai kuteta na Chama, mwenyewe ashtuka aomba radhi. Corona yamzuia DJ Khaled kwenda saluni. Habari katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji wa KIDANISTARS, hizo ndo kurasa za mbele za magazeti ambayo tumekukusanyia leo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.